Ya kidato cha 4 2018 katika shule ya Mtakatifu Maria St. Mary's International School Mbeya Campus. Hakika ni siku nzuri ya kupendeza na iliyopambika kwa maigizo,
Mwenzangu, umetoka shuleni?
Unauliza nini? Huoni begi nyuma hizo?
Mimi nilikuwa nauliza tu.
Ndio maana
Kwani unaenda wapi?
Mimi naenda kuchunga ng'ombe tu.
Vizuri.
Natamani ningekuwa nasoma.
Unasoma ili upate nini? Dogo unafeli, unazingua. Unasoma ili upate nini sasa?
dancing, comedy,
atajibu hivi.
Nikifumbua macho nikikuta mkole mweusi unakupiga ubongo.
Unanipiga
Ha!
Zata Forestation.
Ah, Desert Forestation. Ni mfano mzuri. Wewe baba, sogea. Umeona kama huyo hapa.
Maonesho ya mavazi, science, risala ya wanafunzi kwa mgeni rasmi, mgeni rasmi kujibu risala.
Risala ya wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2018 kwa mgeni rasmi tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2018. Ndugu mgeni rasmi, afisa tawala wa shule St. Mary's Mbeya, mkuu wa shule, walimu wa taaluma, wapendwa wazazi, walimu, wafanyakazi wote, mabibi na mabwana, itifaki zingatiwe. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika katika siku njema kama hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha miaka 4 tuliokaa hapa chini ya uongozi wa St. Mary's. Ndugu mgeni rasmi, Waswahili wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha na usione vyaelea ukiwa kwenye moto. Upande wako wa kushoto ni wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2018 ambao kwa idadi yao wako 58, wavulana wakiwa ni 30 na wasichana wakiwa ni 28. Ndugu mgeni rasmi, darasa hili lilianza rasmi kidato cha kwanza mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Kutokea hapo limekuwa ni darasa lenye nidhamu ya hali ya juu na lenye kufanya kazi kwa bidii bila kubagua. Zaidi ya yote limekuwa likimtanguliza Mungu katika shughuli zake zote. Ndugu mgeni rasmi, safari hii ya miaka 4 ilikuwa sio rahisi kama wengine wanavyodhani. La hasha, safari hii ilihitaji kuvumilia, kujituma, kusali sana na kuamini kwamba ipo siku safari yetu tutaimaliza kwa furaha na ushindi mkubwa. Hatimaye njozi hizi za muda mrefu leo zimetimia. Ndugu mgeni rasmi, darasa hili limekuwa ni moja kati ya madarasa ambayo yatabaki katika kumbukumbu za wengi, kwani tumekuwa ni watu ambao tumeonyesha ushirikiano mkubwa na walimu wetu katika utunzaji wa kazi mbalimbali, hasa katika taaluma na zingine kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukipewa kipindi tukiwa masomoni. Ndugu mgeni rasmi, darasa hili limepata nafasi ya kufanya ziara za kazi mbalimbali, yaani projects na study tour katika maeneo mbalimbali kama vile damu salama, elimu ya rika na jinsia, elimu ya takwimu na elimu ya afya ya mama na mtoto. Pia tumepata nafasi ya kutembelea katika fukwe za Ziwa Nyasa ili tuweze kuona na kushuhudia yale ambayo tulikuwa tukijifunza tukiwa darasani. Ndugu mgeni rasmi, wahenga walisema kisebusebu na kiroho papo, hivyo basi penye mafanikio kama haya hapakosi changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, moja kati ya changamoto zinazotukabili ni ukosefu wa Ni baba zetu na mama zetu. Hatuna chochote cha thamani tunachoweza kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Popote tulipowakosea tunaomba mtusamehe. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunapenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kutenga muda wako kuweza kuhudhuria katika mahafali haya na kuwa mmoja kati ya mashahidi wa tukio hili adhimu, katika mashahidi wa tukio hili adhimu na la nasibu kwetu. Tunapenda kukuomba pia wakati mwingine tutakapokuhitaji usisite kufika. Asante kwa kusikiliza.
Kumshukuru Baba yetu wa mbinguni Mungu ambaye anatupenda wakati wote, amekuwa mwema sana kwetu. Tazama sasa hivi tunawaaga watoto wa kidato cha nne. Safari ya miaka 4 ilikuwa sio safari rahisi sana na ilikuwa sio kawaida. Naamini kabisa upande wa wazazi ilikuwa safari ndefu sana, mara nyingine ada zinagoma. Upande wa walimu ilikuwa sio kazi ndogo sana, upande wa utawala ilikuwa sio kazi ndogo sana. Lakini Baba yetu mwingi wa rehema na fadhili nyingi zenye upendo ameweza kutufanikishia. Naomba tumrudishie utukufu na heshima nyingi na makofi mengi Baba yetu wa mbinguni.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusoma risala. Ndugu mgeni rasmi, kwanza pia nikushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kufika mapema na kukubali mwaliko wetu, lakini hata mwenyekiti wa bodi ameweza kufika mapema. Mimi niseme kwa kawaida kabisa, ninapotumia Pepsi ya baridi natumia mtandao wa Airtel, alafu mambo yanakuwa mazuri. Ndugu mgeni rasmi, meneja wa Airtel Mbeya, ndugu afisa tawala wa shule, ndugu mwenyekiti wa bodi wa shule, ndugu wajumbe wa bodi ya shule, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi, ndugu walimu na wafanyakazi wote, ndugu wanafunzi, napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya jumuiya ya St. Mary's ambazo ni shule ya awali, msingi na sekondari kukukaribisha rasmi hapa shuleni. Nafahamu una majukumu mengi ya kiutawala na hata majukumu ya kitaifa, lakini ukiwa ni mzazi na kiongozi wa watu, umeacha yote na kuja kujumuika nasi katika mahafali hii ya 11 ya kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, pembeni yako kushoto ni wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani ya taifa ya kidato cha 4 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 2018 hadi tarehe 15 mwezi wa 11 2018. Idadi yao ni 58 tu. Kati yao wasichana ni 28 na wavulana ni 30. Shule hii ilianzishwa mnamo Januari 2005. Mmiliki wa shule hii ni jumuiya ya makanisa kupitia asasi yake itwayo Mission to the Need, ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Mama Mchungaji Dr. Gertrude Mwakatare. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu tumewaandaa wanafunzi wetu vizuri sana. Tulimaliza mustasari, yani syllabus, mapema kabisa muhula wa kwanza. Tumeweza kufanya marudio ya kutosha pamoja na kuwafanyisha mitihani mingi sana ya ndani na nje ili kuwajengea uzoefu na uwezo mkubwa watakapokuwa wakifanya mitihani yao ya mwisho ya taifa. Tunatarajia kupata ufaulu wa 100%. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na elimu bora iliyotolewa kwa watoto hawa, baada ya kumaliza kidato cha 4, wana uwezo wa kuendeleza elimu yao na kusoma mahali popote duniani, nje na ndani ya nchi, kwani tayari wana upeo mkubwa.
St. Mary's hoye! Nilichogundua baada ya kufika na kukaa hapa, St. Mary's is a school to recommend. Kutoka moyoni kabisa, St. Mary's is a place to bring your Lakini sio tu St. Mary's, iko Mbeya Forest. Changamoto mbalimbali, lakini naomba nianze na ya kwanza, wazazi, hasa wazazi kufuatilia taaluma za watoto. Tumekuwa na tabia ya kuenda ukisha, naomba nitumie lugha hii, nadhani mtanielewa, ndio lugha itakuwa nzuri. Maana kama mzazi anapeleka mtoto shule alafu hafuatilii mwenendo wa tabia, taaluma na nidhamu ya mtoto shuleni, ni kama umemdampa, hasa kwa watoto wanaotoka day, kwa maana wanatokea nyumbani wanakuja shule, lakini akishatoka shule anakutana na makundi tofauti tofauti. Tumeona wameonyesha hapa watoto wanavyolelewa. Kwenye igizo nimeona kuna mtoto mmoja anakatishwa tamaa na mwenzie, anaambia unafeli, shule ya nini? Haya mambo yapo mtaani, na hiyo ndio maana ya fasihi. Wazazi, ni ushauri wangu kwa wazazi wote, pia ni ushauri wangu kwa uongozi wa shule. Mtoto anapofika form 4, tutafute namna hawa watoto wote pia waweze kujumuika pamoja na wenzao. Najua ni vigumu mtoto nyumbani akaenda plepo, lakini akiwa shule kuna muda anakwenda plepo. Wazazi, mtoto yuko form 4, uko mwenyewe nyumbani unakaanga mboga, wakati huo huo unahitaji chumvi imekwisha. Alikuwa amekaa sebuleni anasoma, utamtuma tu. Tutafute namna ya kubadilisha mazingira. Hawa watoto wanapofika form 3, wazazi tuanze kujiandaa wakae wote bwenini. Changamoto ya jezi. Niombe tu mkuu wa shule, utasema ni jezi zipi unazihitaji, maana jezi ziko aina nyingi. Tunazo za mpira wa miguu, tunazo za netball, tunazo za basketball, tunazo za mpira wa pete volleyball. Tuandikie hizi zinapatikana. Mipira itapatikana. Hivi vyote vinapatikana, ila lipo kubwa zaidi, kiwanja cha michezo cha mpira wa kikapu kwa maana ya basketball. Baada ya kupewa jukumu la kuja, ilibidi nimuulize mkuu wangu wa kazi, tunafanyeje hili ni kubwa? Akasema mwambie mkuu wa shule tunaomba estimate za hesabu, wanataka uwanja wa gharama ipi, watuletee ili tuanze kufanyia kazi. Lakini niseme jambo moja, tunaye managing director wetu wa Airtel ni mpenda michezo, akipelekewa hizi hesabu nina uhakika anafanya, uwanja mtaupata. Lakini pia tuambieni mnaotaka uwanja huo lini?
Makofi na vigelegele. Huyu ndiye atakayetuongozea mchana wa leo kwenye huu wimbo. Karibu kijana, nataka nipate A ya chemistry.
Thank you, sir. Ni mbali tumetoka, tunakokwenda si mbali, bado kidogo tutafika.
Fuata ni utoaji zawadi na kugawa vyeti kwa wahitimu wote.
Allen Enrico Bartoloruo wameendelea sekondari hapa hapa. Kwa hiyo wewe ambao mtoto wako anasoma hapa, mwache amalizie hapa hapa mpaka sekondari.
Alafu kwa asilimia zaidi ya 100 katika jina la Yesu tuna uhakika watapata division 1.
Safi sana.
Labda ya St. Mary's tumefanya vizuri au tuna uwezo wa kipesa, hakuna. Kuna wakati tumepitia kwenye hali ngumu sana. Watu wengine hawawezi kutambua, wanajua St. Mary's muda wote tuna pesa. Lakini niseme tu kwamba kuna familia ambayo imenisaidia sana kwa kipindi chote cha miaka 14 nilipokuwa mahali hapa. Na hiyo familia leo hii mtoto wao ana graduate au mdogo wao ana graduate. Ningependa waje hapa mbele, familia ya Mr. Adam Safari kama yupo. Jamani, tunapokaa katika jamii tusibaguane kwa lolote. Usimbague mtu kwa sababu tajiri, usimbague mtu kutokana na dini yake. Yule baba mimi simfahamu wala mke wake alikotangulia mbele za haki, asili yake sikujua. Lakini watu ambao wamenisaidia sana sana sana, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi pamoja na jinsi nilipoishi hapa Mbeya, ndio maana watoto wa Kiislamu kila Ijumaa ninawapeleka msikitini. Ninawapeleka kwa gharama za shule ambayo haiko hata kwenye bajeti ya shule, lakini najua jinsi gani ya kubana hao watoto waende msikitini, kwa sababu mtu akimjua Mungu anamheshimu kila mmoja bila kumbagua. Ndugu zangu, usione Muislamu kasema Mkristo huyu sijui kapotea nini. Hapana. Huyu baba ambaye nilisaidia mimi ni mtu ambaye wa swala tano na ameenda mpaka kuiji Maka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali utu sana. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu kusaidiana watu wote bila kubaguana. Usimwangalie huyu Mkristo au Muislamu au huyu mwanamke, wewe ni mwanamume. Adamu Safari ametusaidia mimi na mama Katari, sisi ni wanawake. Hakujali kwamba hatujavaa vilemba kichwani wala nini. Yeye madamu anajua anachofanya, Mungu wake anambariki. Nyayo za yule baba. Yule baba ni mcha Mungu sana, ni mpenda watu, habagui. Kwa hiyo niwaombe na watoto wa Adamu Safari mjifunze hicho. Ndugu wote wa Adamu Safari mjifunze hicho. Kwa upendo wa yeye na mke wake aliyotuonyesha St. Mary's, hakuna mtu mwingine ambaye nimeuona mwenye upendo kama huo. Kwa hiyo ninatoa hii zawadi, naomba Shabani upokee hii zawadi, ni ya kwako, lakini ninaonyesha.
Je, wanafunzi na wazazi wanazungumziaje sherehe hii? Kwa jina naitwa Fatma Omari Gachi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 St Mary's. Ninatarajia kuhitimu kidato cha 4, natarajia kufanya mtihani wa NECTA mwezi wa 11. Na leo ni siku ya mahafali ya form 4 kama mnavyoona hivi shamra shamra leo. Wamekuja wageni mbalimbali, wazazi kama mnavyoona leo. Kwa hiyo tunaenda kuhoji mawili matatu wanafunzi pamoja na wazazi, tujue wameenjoy nini leo, wamefurahi kitu gani, wamejifunza vitu gani wanafunzi kwa ujumla. Kama mnavyoona mazingira ya St Mary's yanavutia. Twende kupata habari kamili.
Naitwa Lightness Mchaki.
Unapenda kuwatakia nini wadogo zako ambao bado hawajafikia elimu?
Msome kwa bidii ili mfike nilikofikia. Naahidi kusoma kwa bidii na kutoka na matokeo mazuri.
Wewe ni mzazi wa nani na unaitwa nani?
Naitwa Ana Mchaki, mzazi wa Lightness Mchaki.
Unajisikiaje mwanako anapohitimu siku ya leo?
Nimefurahi sana.
Unapenda kumwambia maneno gani mwanako ili azidi kusonga mbele?
Napenda kumwambia ajitahidi kusoma, afanikiwe na maisha yake huko baadaye mazuri.
Kulikuwa na ugumu wowote wakati ukimleta mwanao shuleni?
Nilikuwa mgumu sana, hata ada yenyewe nilikuwa nakopa.
Kwa jina naitwa Ruben Israel Mosha, ni mzazi wa Betha ambaye anatarajia kumaliza kidato cha nne.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Nina furaha sana.
Unapenda kumwambiaje binti yako kwa siku ya leo?
Nataka nimwambie kwamba ajitahidi kwenye mitihani yake.
Kwa majina naitwa Betha Ruben Mosha, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya St. Mary's Mbeya.
Unajisikiaje kufika siku ya leo?
Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu inakuwa kama surprise. Ila ninachotaka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mpaka hapo sasa.
Unawaambiaje wazazi wako kwa kufikisha hapa ulipo?
Ningependa kuambia wazazi wangu kwamba nitajitahidi mtihani wangu wa taifa nitakaofanya na nawaombea baraka wazidi kufanikiwa katika maisha yao.
Okay.
Asante. Naitwa Devota Michael Lauo, mama mdogo wa Betha.
Kwa niaba ya mama yake mzazi, unapenda kumpa neno gani la baraka mwanenu?
Napenda kumuombea kwa Mungu Amsaidie aweze kufaulu mtihani wake atakaoenda kuufanya.
Tukutane na mwanafunzi, namwona mwanafunzi muhitimu. Unaitwa nani?
Fatma Nassor.
Oh, Fatma Nasor. Fatma Nasor.
Yeah.
Unaionaje siku yako ya leo?
Ni siku nzuri sana, nimefurahi sana siku ya leo
Na umejifunza nini katika siku ya leo?
kwamba tuchague marafiki wazuri, alafu tusome kwa bidii ili tufaulu mitihani tuweze kuwafurahisha wazazi wetu.
Okay, poa poa. Okay, una cha kuiambia nini labda LOLEZA TV?
Asanteni sana kuja kwenye graduation yetu, tumefurahi sana na muendelee kuja, kwani mnafurahisha shule na mnaitangaza shule yetu.
Okay, Fatma Nasor, asante. Hongera kwa kupendeza.
Asante nawe pia.
Mara jambo.
Jambo mama, labda ungejitambulisha umekuja kwa mtoto wako nani na kwa sababu gani?
Nimekuja kwa mtoto wangu Latifa Bilali kwa ajili ya kuja kuwapongeza kwanza kwa hatua hiyo iliyofikia. Ni tumeona kuna changamoto mbalimbali, kuna watoto wengine wanaishia njiani, kuna wengine wanapata matatizo hapa na pale, lakini kikubwa kwenye shule hii tumeona watoto wengi kutokana na ile risala waliosoma na idadi yao wote wamefika hadi siku hii ya leo. Mimi nachowatakia kila la heri katika mtihani wao unaoanza tarehe 5 mwezi wa 11.
Haya, asante mama, hongera kwa kupendeza.
Asante, asante.
Hongereni kwa kupendeza. Labda ningeanza na wewe. Naona umepiga vazi la Kimasai kidogo. Unaitwa nani?
Frank
Hope Frankie. Uko kidato cha ngapi?
Chatani.
Wow, kwa hiyo leo unasherehekea mahafali ya dada zako na kaka zako. Okay, kwa hiyo leo ulikuwa kwenye kitengo gani katika fashion show?
Masai.
Okay, unaweza ukaongelea nini kuhusu siku ya leo?
Well, on my side, today is a big day, fantasy and a happy day for us.
Okay, labda una cha kuiambia nini LOLEZA TV?
I just want to welcome all people out there. Kukaribisha watoto zenu St. Mary's. It's a nice school.
Okay, asante. Habari yako dada? Kwanza hongera kwa kupendeza. Naona leo umekuja katika mahafali, labda ungejitambulisha ni mzazi wa nani na umetoka wapi na umekuja hapa kwa ajili gani?
Nimekuja kwenye mahafali ya mwanangu Fatuma Dash, anamaliza form 4.
Asante. Shikamoo kaka.
Baba mzima,
Mzima. Kaka, labda ungejitambulisha unaitwa nani na umekuja hapa kwa ajili gani na umetoka wapi?
naitwa Henry, kuja hapa kwa ajili ya mahafali ya kwenu kwa kuwapa hongera na pia kusherehekea pamoja nanyi. Hongereni.
Asante. Pia na nyie hongereni kwa kupendeza, naona mmeshine kinoma. Na hongereni sana kwa kuwajali watoto wenu. Je, una cha kuambia nini watoto wenu wanaohitimu?
Lazima wapambane kwa sababu mtihani uko karibu na lazima wajitahidi kufaulu, maana maisha bila elimu ni changamoto. Wajitahidi sana.
Okay, asanteni na karibuni. Mwanafunzi, naona umeshine, unaitwa nani?
Naitwa Juliet.
Juliet. Kama sio mwanafunzi wa form 4 vile yani mlivyopendeza, hongereni. Okay.
Asante.
Unaweza ukaniambia labda una maneno gani mawili machache kwa wanafunzi wenzako, kwa niaba ya wanafunzi wenzako wanahitimu?
Kwanza first of all nina furaha jamani, nina furaha kubwa kwa sababu hii ni the day ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Nilikuwa sitarajii kama naweza nikamaliza form 4, ila today imefika kikweli, I'm so happy. But the thing ambacho nataka kuambia wanaobaki at school ni kwamba wasome sana, yani wa struggle cause mpaka nilipofika hapa, mengi sana nimepitia jamani, mengi.
Okay, hongera, hongera sana. Una cha kuiambia nini LOLEZA TV?
Mimi nashukuru LOLEZA TV cause without it hata singekuwa naojua na wewe, singeonekana sehemu mbalimbali, but I thank it.
Okay, you're welcome.
Thank you.
Tumeingia darasa la wahitimu wakifanya mahafali yao kama mnavyoona, wanafunzi wamependeza namna hii, wako na wazazi wao. Labda tungependa kuuliza wanafunzi mawili matatu. Unaitwa nani? Doreen Masengo. Nasikia kwamba wewe ndio ulikuwa head girl, ni kweli?
Ndio.
Wow, na nimekuona umepata zawadi pale. Unaonaje kwa zawadi uliopata kutokana na uongozi wako bora?
Nimefurahi, nashukuru na ni kama motisha kwa watu wengine ili
Mnawaambia nini wadogo zenu mnaoacha?
Mimi nawasihi wakazane, wasome kwa bidii na wamche Mungu sana.
Okay, asante. Mmependeza. Tukutane na mwanafunzi mwingine. Unaitwa nani? Latifa Rashid Bilali. Kwanza hongera kwa kufanya mahafali nzuri kama hii. Latifa, wewe ni mtu hapa hapa Mbeya?
Hapana.
Umetoka wapi? Iringa. Kwa hiyo umetoka Iringa umekuja kusoma. Ina maana hii ni shule nzuri. Ni shule ni nzuri kiakademi. Mazingira yake yako vipi hapa shuleni?
Mazingira yako poa kabisa, mazingira mazuri yanavutia, yanapendeza kwa wanafunzi kusoma.
Yako Oho, kwa hiyo walimu wenu wamewaandalia vipi mpaka mahafali ikawa nzuri namna hii?
Walituandaa sisi, wakaongea na wazazi jinsi ya kufanya mpaka maafa yakatokea hivi. Nawashukuru walimu wetu pia wana mchango mkubwa.
Okay, una cha kuiambia nini LOLEZA TV?
Waongeze bidii, maana wanafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Nawashukuru.
Okay, asante. Tungeenda kwa wazazi kama tunavyowaona. Shikamoo mama. Jambo. Mama, karibuni kwanza.
Asante sana.
Mama, kwa siku ya leo mmekuja kwa watoto wenu kama mnavyoona. Labda una cha kuiambia nini shule ya St. Mary's?
Mimi nawapongeza tu kwanza kwa sababu ya wanaofanya juhudi kuwafundisha watoto, waendelee tu kuwasaidia watoto wetu kwa kinidhamu na hata katika masomo pia.
Asante mama. Mama, je, ni mara yako ngapi kuja katika hii shule au ndio mtoto wako wa kwanza kuja kwenye sherehe yake?
Mara yangu ya kwanza.
Oh, karibuni sana.
Naitwa Mercy Benson.
Miss Benson, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha sana na amani, yani this is one of my memorable day.
Okay, unawaambiaje wazazi wako?
Na washukuru sana na Mungu awabariki na naahidi kwamba nitafaulu kwenye mtihani wangu wa mwisho.
Kwa majina anaitwa Allen Enrico, ni mwanafunzi wa kidato cha nne kijani kwa shule ya St. Mary's, nachukua masomo ya sayansi. Leo nimebahatika, namshukuru Mungu, nimebahatika kuwa mmoja kati ya watu waliopata bahati ya kupokea zawadi nyingi, na kwa jumla nimechukua zawadi 5 kutokana na kufanya vizuri katika masomo kadha wa kadha. Mbele yenu nasimama kwa asa Tanzania na kuelekeza namna ya kufanya vizuri ili siku moja mtakapokuwa mna graduate mpate bahati ya kuchukua zawadi nyingi kama nilivyofanya mimi. Kitu cha kwanza, siku zote unapokuwa masomoni, amini kwamba there is divine power. Kuna nguvu ya ziada ambayo inamuongoza mtu kufikia mafanikio. Nilipokuwa shuleni, kipindi changu chote cha miaka 4 nilikuwa nasali sana, sikuacha kujituma niwapo darasani. Siku zote nilisoma kwa uchungu, nikiamini kwamba kuna kitu nakitafuta, siku moja niweze kufikia ndoto zangu. Matokeo yake ile nguvu ambayo nilikuwa natumia kusoma pindi nilipokuwa nakuja mitihani, nilikuwa nashangaa nafaulu sana. Lakini siwezi kusema kwamba nilikuwa nafaulu peke yangu. Shukrani nyingi napenda kuzitanguliza kwa Mungu mwingi wa rehema, pili kwa walimu wangu, na tatu kwa wazazi ambao kwa imani yao hawajachoka kuniamini na kuendelea kukubali kunilipia ada ambao ni mamilioni ya hela kuendelea kusoma hapa. Nawashukuru sana. Asante.
Walimu wa St. Mary's nao watoa neno lao juu ya sherehe hii. Tukutane na mwalimu wa St. Mary. Mwalimu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kito Emmanuel au wengine wanapenda kuniita Kito E.
Okay, mwalimu, wewe ni mwalimu wa somo gani?
Mimi nafundisha masomo ya biolojia na kemia.
Kumbe ni mwalimu wa sayansi. Sawa.
Naam, naam.
Mwalimu, labda mliandaa vipi sherehe yenu? Manake leo ni siku nzuri sana na imebamba hata.
Kweli ya kupendeza kwa kweli. Tunamshukuru Mungu imepita vizuri kwa usalama na vijana wamefurahia. Tumejiandaa vizuri.
Okay, wanafunzi wenu unaona wana nidhamu ya hali ya juu. Huwa mna treat vipi kiujumla kutokana na mazingira ya shuleni?
Sisi tunawalea kawaida kwa kufuata maadili ya dini na kufuata maadili ya kijamii ya kawaida ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu na mambo yamekuwa yakienda vizuri.
Mimi naitwa Martin Sauda. Mimi la kuongea sana na hapa watoto wangu, kama watoto wangu nimekaa nao miaka 4. Nasema Mungu awe nawe katika mitihani yao na wawe kwenye mafanikio. Bila elimu ni bure, kila kitu ni elimu. Na
Naitwa Mwalimu Kipindura, niko hapa St. Mary's, mfanyakazi wa St. Mary's, nafundisha primary. Siku ya leo kwa kweli tunajisikia furaha sababu ni tukio mojawapo kwa watoto wetu wanakaribia kuhitimu elimu ya sekondari kidato cha nne. Tumejumuika kwa pamoja, walimu, wazazi wamekaribia pamoja na wanafunzi, nadhani wote tuna furaha kuwasindikiza watoto wao katika sherehe hii ya kuhitimu elimu ya sekondari. Wanafunzi bado naambia kuna changamoto mbele yao, ili kama njia tu tunapita, lakini ningependa waongeze jitihada zaidi wanapofanikiwa hatua hii, maanake kuna hatua nyingine inafuata. Basi juhudi na jitihada inabidi ziongezwe kwa wao ili mradi waweze kufikia malengo ambayo wanatarajia.
Asante.
Kwa majina naitwa Mwalimu John James kutoka St. Mary's Mbeya hapa campus.
Ya, unawaambiaje wanafunzi kwa siku ya leo?
Wanafunzi kama walivyoona sherehe imeenda vizuri, wamekula sana, wameshiba. Tunachoombea form 4 mara kikubwa ni mtihani wao ambao uko mbele yao. Kwa hiyo tunaombea afya njema ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao ambao iko mbeleni.
Karibu.
Naitwa Mwalimu Amos, ni mwalimu wa shule ya msingi ya St. Mary's. Kwa kweli siku ya leo imekuwa nzuri sana na nawatia watoto moyo ni kwamba hakuna chochote kiko mbele yao, kufanya vizuri kwenye mtihani wao, na najua Mungu yupo pamoja nao. Kwa kweli siku yetu imeenda vizuri vile tulivyoipanga na kila kitu kimeenda sawa sawa. Tunashukuru Mungu kwa yote. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jafari Kujija, ni mwalimu wa sekondari. Siku ya leo tulikuwa na mahafali ya kidato cha nne, mahafali ya 11. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama mahafali hiyo na tumeimaliza salama. Kwa kweli wanafunzi walipendeza sana, wameenjoy. Sherehe hii ilikuwa ni sherehe tofauti kuliko sherehe zote, kwa sababu ndio sherehe ambayo form 4 tunasema form 4 wamependeza zaidi na zaidi. Kwa kupendeza kule tunatarajia kwamba hata matokeo yao yatakuwa mazuri. Tunamshukuru Mungu, kama nilivyosema, tumeanza salama, tumemaliza salama na tunatarajia matokeo yaliyo mazuri. Tunawakaribisha mahafali mengine ya kidato cha nne mwakani, mwaka 2019. Asanteni.
You're welcome, madam.
Yes, thank you so much. We have really enjoyed today. It's been a great day actually for the Form 4, that is the graduates and the visitors. We have really enjoyed this day, and it's my prayer for the graduates that God blesses them, because we are really waiting and longing for their exams. And we have prepared them, and we are still preparing them, and we believe that the Lord Almighty will bless them and will enable them to achieve their very best, their goals. Because I know even the parents and their guardians and their relatives and everybody is really indeed praying for them. And it's our desire. And we believe that they will not let us down, but they are going to make us proud.
So, what can you tell those who remains here?
And the ones who are remaining here, actually, it is their turn. Because today we have really celebrated for the Form 4s. Now we are longing for the next year. That is why we are telling the Form 3s that it's their turn. They need to work hard because this class has gone, actually, even though they're still here, it's just less than a month because they are sitting for their exams the next coming, I mean the coming month. So it's just few weeks ahead of them. So for the Form 1s, Form 2s, and Form 3s, we are urging them to work hard so that they can make us proud as well.
Kwa majina naitwa Mr. Said Festo, ni mwalimu wa primary St. Mary, nafundisha social study. Siku ya leo kwa kweli tunamshukuru Mungu, ilikuwa ni graduation ya form 4, wanahitimisha sasa masomo yao baada ya miaka 4, kwa wanasherehekea, lakini si itakuwa nao kwa sababu mtihani bado haujafanyika. So tulikuwa kama tunawaaga vile.
Unapenda kuambiaje wao na wazazi wao?
Mtihani bado, hii ni graduation tu. Kwa hiyo baada ya kuwa imeisha graduation hii, wakae chini wajisomee, ili wafikirie, akili yao ifikirie sana kwenye mtihani unaokuja, kwa sababu hii swala hili tukio limeisha nadhani. Kwa wafikirie sana mtihani ambao unakuja, ndio kitu cha msingi zaidi, hasa ndio kilichowaleta hapa.
My name is I'm known by Haswell Muntali.
Jina lake anafahamika kama Azwel Muntali.
Ni mwalimu wa sekondari ambao ni mmoja wa that is I can say I'm I've been their class teacher.
And also mwalimu wa michezo, na pia alikuwa mwalimu wa michezo.
I'm feeling sad for them that are leaving this place.
Anasikitika kwa wao kuondoka.
But I believe we are going to meet again because it has been a beautiful class. We will miss them in several spheres of their lives.
Tutawakosa katika nyanja mbalimbali za maisha yao.
All in all,
Yote kwa yote,
it has been a nice graduation.
ilikuwa ni mahafali nzuri kabisa.
Out of the 11th, the 10th graduation I've witnessed, this has been the 11th, but this has been the best of all.
Katika sherehe 10 za mahafali, hii ikiwa ya 11, hii ni ameiona ni bora zaidi kuliko nyingine zote zilizopita.
And I wish them all the best wherever they will be excelling with their lives.
Anawatakia kila laheri katika maisha yao.
May God bless them.
Mungu awabariki.
Administrator Madam Ngonyani atoa neno kwa wahitimu na wazazi. Shikamoo mama.
Marahaba, habari.
Salama. Mama, labda ungejitambulisha wewe ni nani katika hii shule na leo kumekuwa na nini katika shule yako?
Mimi ni mwanzilishi wa shule za St. Mary's Mbeya. Kwa jina naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, ambao wanafunzi 58 wanatarajia kufanya mitihani yao itakapofika Novemba 5 mwaka huu hadi Novemba 15.
Sawa. Na katika maandalizi ya hii shughuli au tuseme leo siku nzima kwa ujumla, ni changamoto gani mlizokutana nazo?
Kiujumla hatukukutana changamoto yoyote kwa sababu tumeanza maandalizi muda mrefu, tumeshirikiana vizuri na wazazi na wanafunzi pia. Kwa hiyo hatukukutana na changamoto yoyote kwa ujumla.
Asante. Na ikiwa wanafunzi wako wanahitimu siku ya leo, unawazungumziaje?
Mimi nawazungumzia tu kwamba kwa ujumla wameandaliwa vizuri. Wameandaliwa vizuri sana kwa sababu wameshafanya mitihani mingi ya majaribio ikiwemo ya moko ya mkoa, moko ya wilaya na hata moko ya shule binafsi ambayo tunaita TAMONSO kanda hii ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo wako vizuri kwa ujumla.
Asante. Pia labda una neno gani la kuambia wazazi pamoja na walimu wako kwa ujumla?
Cha kuambia wazazi pamoja na walimu kwamba kibinadamu kazi tumeshaifanya, sasa hivi tunamwachia Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya njema, waingie kwenye mitihani yao, awatetee, awalinde, wakumbushe yale ambao walijifunza na kufundishwa ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao.
Asante sana mama, na hongereni, shule yenu ni nzuri na mazingira mazuri, na kila mzazi amefurahia. Nimekutana na wazazi mbalimbali huko, wamezungumzia vizuri shule. Hongereni sana kwa hilo mama. Na labda unachokuambia nini LOLEZA TV?
Kwa kweli na sisi tunashukuru kwa ushirikiano wenu LOLEZA TV. Tumeona kwamba mko na sisi, hamjatuacha hata siku moja, tuwe hatuna kitu, tunacho, nyinyi mko pamoja nasi. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hilo. Asante kwa upendo. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante. Hii ni LOLEZA TV. Asanteni kwa kutazama. Sauti hii ni mimi mtangazaji wenu Fatma Omari Gachi, Mbeya.